Pili ya pili baada ya utatu. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema YAJUE MAMBO SABA YANAWEZA YAKAKWAMISHA MAISHA YA WAKRISTO KIROHO. YAJUE MAMBO SABA YANAYOWEZA YAKAKWAMISHA MAISHA YA WAKRISTO KIROHO. Na nilikwambia kwamba lengo kubwa ni kujua kipi kinakwamisha maisha yetu kiroho sisi kama Wakristo, kwa sababu inawezekana kuna mahali tumekwama na hatujui kipi kinachokwamisha maisha yetu. Sasa ninatamani Mungu atusaidie sisi kama Wakristo tujue kukwama. Hauwezi ukaona kwa jinsi ya mwilini, unaweza ukaona kwa jinsi ya rohoni. Lakini pia nilikwambia kwamba tumjue Mungu wa kweli ni yupi na ana nafasi ipi kwenye maisha yetu. Tukishamjua huyo Mungu anayeitwa Mungu wa kweli, cha pili kinachofuata ni lazima tujue Mungu ana nafasi ipi kwenye maisha yangu. Kitabu kile cha Ayubu sura ya 21 mstari wa 22 anasema mjue sana Mungu ndipo mema yatakapokujia. Kumbe kwenye kumjua Mungu kuna mema yanayokujia. Na kwenye Yohana 17 ile 3 Yesu anasema sala ile anawaombea wanafunzi wake. Anapokaribia kuondoka kwake anasema wakujue wewe Mungu pekee na wa kweli na Yesu Kristo mwana wako uliyemtuma. Kama unaona Biblia inazungumza habari za kumjua Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa huko duniani, uwe na uhakika kuna Mungu yupo ambaye sio Mungu wa kweli, na Mungu huyo anaweza akawadanganya watu, na Mungu huyo anaweza akawapoteza watu wakaacha njia ya kweli wakafuata njia ile ambayo Mungu hakutaka. Na tunaongozwa na maneno yale yanayotoka kwenye waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza. Waraka huu una sura moja tu. Waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa pili anasema maneno haya: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona Yohana anamwandikia Gayo kwamba anaomba afanikiwe katika mambo yake yote, alafu anamwambia vile kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sasa unapoona anazungumza neno la roho kufanikiwa, kwa hiyo tunachojifunza mafanikio yanaanzia ndani ya roho ya mtu, na ndio maana nimekwambia YAJUE MAMBO SABA YANAWEZA YAKAKWAMISHA MAISHA YA WAKRISTO KIROHO. Lakini pia waraka ule wa Paulo mtume kwa Waefeso sura ile ya tatu, sura ile ya kwanza na ule mstari wa tatu. Ninaomba mtu mmoja anisaidie kufunga hilo dirisha hapo, linanipa tabu kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka ule wa Paulo mtume kwa Efeso sura ile ya kwanza na mstari wa tatu anasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Chukua maneno haya, baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hiyo unaona Paulo anazungumza na Waefeso juu ya kutukuzwa Mungu, jinsi ambavyo Mungu huyo ametubariki kwa baraka zote za rohoni, tena anataja katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunaishi katika dunia hii, lakini nilikwambia kuna ulimwengu miwili tofauti, kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa mwili, na unaona anamalizia ndani yake Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi wa Kristo baraka zetu ziko ndani ya nani? Ziko ndani ya huyu anaitwa Kristo. Sasa ukisoma kule kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza ule mstari wa 28 na 26 unaona anazungumza pale, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na vitu vyote viendavyo juu ya nchi. Alafu mstari wa 28 anasema Mungu akawabarikia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mstari hiyo tunayosoma kule kwenye Mwanzo, mambo yanayozungumzwa hapo yanazungumza mambo ya rohoni. Kumbuka nilikwambia mwanadamu unayemuona alianza kuumbwa katika roho. Wewe unamuona kwa jinsi ya nje, lakini kitabu cha kwanza cha Mwanzo sura ya kwanza kile kinazungumza jinsi ambavyo mwanadamu huyu ameumbwa katika roho. Lakini pia unaona sura ya pili inazungumza uumbaji wa mwili. Ndio mambo haya unaanza kuyaona sasa kwa jinsi ile ya mwili. Nakumbuka pia tunaongoza na wazo kuu ili utii wa neno, na masomo yanayotuongoza ni Mwanzo sura ya 12 ule mstari wa kwanza mpaka wa 12, na Mathayo sura ile 22 ule mstari wa kwanza mpaka wa 14, waraka wa Paulo mtume kwa Wakolosai sura ile ya 3 ule mstari wa 12 mpaka wa 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama anatuambia wazo kuu ni utii wa neno, maana yake Mungu anataka tuwe watii wa neno, lakini wakati mwingine tunalisikia neno na tunashinda kulitii. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kuna wakati tunalisikia neno la Mungu na tunashindwa kulitii lile neno la Mungu. Sasa kumbuka kwamba baraka zote unazoziona za huyu anayeitwa mtu au huyu anayeitwa mwanadamu, baraka zake ziko katika neno la Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Kwa hiyo mtu asiyelitii neno la Mungu hawezi kuona uwepo wa Mungu, hawezi kuona baraka za Mungu, Hawezi kuona nguvu za Mungu, hawezi kuona kufunguliwa, hawezi kuona chochote kwenye maisha yake. Ataishi kama mwanadamu wa kawaida, na kuna eneo atakuwa amekwama na yeye hawezi kujua kama amekwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 12 ule mstari wa kwanza, unaona Biblia inatuonyesha Ibrahimu alipoambiwa toka wewe katika jamaa zako na ndugu zako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Na unaona alipotii lile neno la Mungu, ndipo baraka za Mungu zilifuatana naye kwenye maisha yake. Kila alikoenda Ibrahimu alikuwa baraka. Kwa nini? Kwa sababu alitii lile neno. Na ndivyo maisha ya Wakristo wengi yanavyotakiwa kuwa. Wanapotii lile neno, mahali popote watakapokanyaga wao panakuwa baraka. Kwa nini? Kwa sababu wametii neno ambalo Mungu alisema. Tuko pamoja watu wa Mungu? Kumbuka maneno haya, hakuna baraka za Mungu nje ya neno lake, hakuna. Sasa Jumapili iliyopita tulikuwa tumeangalia mambo, tulikuwa tumeangalia sababu chache, sababu chache. Sasa ziko nyingi, lakini nilikwambia chache. Hatuwezi kuzitaja zote hapa, hata ukitaka 100 zitafika. Sasa tunataja zile chache tu ili wewe upate mwanga na upate mwelekeo wa kujua. Tuliangalia sababu chache zilizosababisha roho ile ya miungu ikapata nafasi ndani ya watu. Sababu ya kwanza nilikwambia, mtu mmoja wa familia au ukoo anaweza kuingiza watu kwenda kuabudu miungu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili nilikwambia kuoa na kuolewa, kwamba mtu anaweza akaolewa au akaoa mahali alafu akajikuta ameingia kwenda kumwabudu Mungu. Na nilikwambia mfano ule wa Suleiman, Biblia inasema wakeze wakamgeuza moyo akaacha kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya tatu nilikwambia kuhamia mahali. Watu wanaweza wakatoka sehemu moja wakahamia sehemu nyingine, alafu ghafla wakajikuta wameingia kwenye kuabudu miungu na kutumikia miungu mingine bila wao wenyewe kujua. Sababu ya nne nilikwambia kwa kupewa jina. Mtu anaweza akapewa jina akafikiri ni jina tu la polisi, lakini ndani yake jina lile lina roho ya miungu. Na sababu ya tano nilikwambia kwa kula chakula kilichotolewa au kinachotolewa sadaka kwa miungu. Mambo haya yanaweza akamuingiza mtu huko akajikuta anaabudu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Leo nataka tuangalie jambo la pili. Mambo haya yako mengi, tutaangalia jambo la pili, lakini nilikuahidi Jumapili ile kama kuna kitu nitakwambia. Sasa nilipokwenda kukiombea nilikosa amani nacho kwanza, na nilipouliza maswali niliambiwa sio unachotaka kukiweka hapo, sio wakati wake huu. Kwa hiyo huko mbele Mungu akinipa nafasi nitakuja kukisema tena. Bwana asifiwe. Ambalo ni mambo saba. La pili ni madhabahu. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni nyumba ya Mungu au miungu ambayo watu wamekubaliana nayo kuiabudu na kuitumikia, au wameitafuta kuiabudu na kuitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisikia nyumba ni mahali ambapo watu wanakutana na kuabudu au ni mahali pa kuabudia. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Ni mahali ambapo watu wanakutana na hiyo miungu yao wanaoiabudu hiyo miungu. Nakumbuka jambo hili, hakuna nyumba yoyote ya ibada inayokosa madhabahu. Hakuna nyumba yoyote ya ibada, hakuna nyumba inayokosa madhabahu. Ukienda kanisani utakuta madhabahu iko hapo na inajitenga. Na hata unapoenda kwenye nyumba zile nyingine za ibada zipo madhabahu. Inawezekana wao wana jina jingine wanaloliita. Hata unapoenda kwa mganga wa kienyeji ipo madhabahu. Hata unapokutana na wachawi wanafanya mambo yao, lazima kuwe na madhabahu, kwa sababu bila madhabahu hakuwezi kuwa na nguvu ya kubadilisha mazingira katika hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sasa sisi tunaangalia mambo saba yanayokwamisha maisha yetu kiroho. Sasa unapozungumza madhabahu unazungumza ni kitu cha kiroho, sio kitu cha kimwili kama watu wanavyotazama. Wewe unaiona hapa kwa jinsi ya mwili, lakini ukiingia kuitazama madhabahu kwa jinsi ya ndani ina vitu vikubwa sana kuliko unavyofikiria. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama ni kitu cha kiroho, ujue kuna watu na ni Wakristo kabisa wamekwama au wamekwamishwa na madhabahu bila wenyewe kujua. Tuko pamoja watu wa Mungu? Kama madhabahu ni kitu cha kiroho, kwa hiyo uwe na uhakika wako baadhi ya Wakristo ambao wamekwama au wamekwamishwa na hizo madhabahu bila ya wenyewe kujua. Sasa ni lazima tujue ni madhabahu ipi imekwamisha maisha yako, ni madhabahu ipi ambayo imekwamisha maisha yako. Tunaenda pamoja watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Madhabahu inaweza kukwamisha, inayoweza kukwamisha maisha ya watu mara nyingi sana sio madhabahu ya Mungu, bali ni madhabahu ya shetani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu inayoweza kukwamisha maisha ya watu au Wakristo wengi sio madhabahu ya Mungu, madhabahu ya shetani ina uwezo mkubwa sana wa kukwamisha maisha, na wenyewe watu wasijui, wakafurahia, wakacheka, wakafanya kila kitu, lakini kuna eneo wamekwama. Bwana asifiwe. Sasa kumbuka jambo hili, nilikwambia hivi, nishawahi kusema hapa, hata kule Mwanjelo nakumbuka nilisema maneno haya, nilikwambia hivi, Mungu ana madhabahu moja dunia nzima, shetani anazo madhabahu zake saba na zina majina yake. Sasa siwezi kuzitaja hapa, nikizitaja hapa itanichukua muda mrefu sana. Nikutajie tu chache, nitakutajia chache. Angalia kitabu cha Hesabu sura ile 23, kitabu kile cha Hesabu sura 23 ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka, ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Bwana asifiwe. Sasa huo nimekuonyesha mfano tu kwamba shetani anazo madhabahu saba. Sasa watu yanawachanganya maneno haya anaposema labda Bwana ataniambia, ilikuwa lazima atumie neno hilo ili watu wasielewe anataka kufanya nini. Lakini ukisoma sura 22 unaona anasema alienda kutafuta uganga. Na nisikia anachokwambia. Kwa hiyo kama alienda kutafuta uganga, kinachowakilisha hapa si madhabahu za Mungu, ni madhabahu ya nani? Madhabahu ya shetani. Ngoja nikutajie madhabahu chache. Lengo za madhabahu hizi ilikuwa ni kukwamisha tu safari ya wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani. Ndio maana alienda huyu kwa hao kuomba msaada kwenye hizo madhabahu. Madhabahu ya kwanza nitataja haraka haraka kidogo. Madhabahu ya kwanza inaitwa madhabahu ya uganga na uchawi. Ipo hii madhabahu na imeshika maisha ya Wakristo wengi na wenyewe hawajui, sio wote, lakini wengi imewashika. Madhabahu ya pili inaitwa madhabahu ya magonjwa. Ipo hii, inawafanya watu wanakuwa wanaumwa tu, hata wakienda hospitali wanaweza wakaambiwa hawana tatizo. Na ndio maana ukienda hospitali wakati mwingine wanajaribu kukuuliza wewe ni wa imani ipi? Ukisema mimi ni Mkristo, wanakuambia nenda kajaribu kwenye maombi. Hujawahi sikia hayo maneno? Madhabahu ya tatu hii inaitwa madhabahu ya wafu. Ipo madhabahu hii. Madhabahu hii inawazika watu hata wakiwa hai. Wanaweza wakatembea, wakavaa nguo, wakaongea, lakini kwa kweli wameshikwa na madhabahu hii. Wameshikwa na madhabahu hii. Tabia yake moja, ikishika watu inaua kila kitu. Inaweza ikaua uchumi, inaweza ikaua ndoa, inaweza ikaua biashara. Hata kama mtu alikuwa na huduma, madhabahu hii inaweza ikaua. Lakini madhabahu nyingine ya nne, hii ni madhabahu ya uzinzi na uasherati. Ipo madhabahu hii, nayo imekamata maisha ya watu wengi. Hata wasipozini katika mwili, watatamani tu wanawake. Wakiona wanawake wanapita watawatamani hapo. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu hii inawasumbua, inawaambia wewe ni wa kwetu, hujafanya mambo haya. Kwa hiyo itakuwa inamsumbua. Sasa hizo ndizo madhabahu zinazokwamisha maisha ya Wakristo wengi. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa nataka tuangalie nani huwa anajenga madhabahu. Nani huwa anajenga madhabahu? Nani anajenga madhabahu? Mungu au miungu huwa haijengi madhabahu. Hakuna Mungu yeyote anayejenga madhabahu. Awe Mungu huyu katika Kristo Yesu, awe Mungu yule wa giza. Sana sana kitakachotokea watakwambia tu kwamba kajenge, katujengee madhabahu. Mungu au miungu huwa haijengi madhabahu. Sasa ngoja tuangalie mifano kutoka kwenye Biblia. Nani anajenga madhabahu? Nani anajenga au nani huwa anajenga madhabahu? Kitabu cha Mwanzo sura ya 8, kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 8. Sasa muda wetu unaenda, utanivumilia, nitakuwa naenda haraka kidogo. Ukipata nafasi unaweza ukaenda kuangalia kule kwenye channel yetu ya YouTube, lakini pia ukienda kule kwenye ukurasa ule wa Facebook utakuta mahubiri haya yanakuwepo kule. Tenga muda wa kusikiliza, unaweza ukapata kitu cha kukusaidia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20. Huu ni mfano tu. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana asifiwe. Sasa Nuhu, kumbuka, aliambiwa ajenge safina, sio? Nakumbuka eh? Angalia kilichotokea alipojenga safina, gharika ikaja ikanyesha. Baada ya kunyesha ile mvua, mvua ilipomalizika kunyesha, sasa utasoma mwenyewe kwa wakati wako, kunisema kwa kifupi tu, lakini mvua ilipokata, huyu bwana alienda akajenga madhabahu. Angalia, Mungu akumwambia ajenge madhabahu, akumwambia. Na nisikia anachokwambia. Kwa nini alijenga? Alijenga madhabahu ili arudishe au apate mahali pa kukutana na Mungu wake.
Mungu aliyemuokoa yeye na kizazi chake katika gharika. Ndio maana alijenga hiyo madhabahu. Bwana asifiwe. Mungu akumwambia, kasome vizuri Biblia utaona hapo. Mungu akumwambia. Mfano wa pili, Mwanzo sura ya 12, Mwanzo sura ya 12 mstari ule wa 7, Mwanzo sura ya 12 mstari ule wa 7 anasema hivi, mstari wa 7, Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea Bwana madhabahu aliyemtokea. Sasa huyu ni Ibrahimu, na ndio sura inayotuongoza kwenye wazo kuu, utii wa neno. Angalia, Mungu anamtokea kule mwanzo, anazungumza naye maneno ya kumwambia toka wewe katika nchi yako na jamaa yako uende mpaka nchi nitakayokuambia. Katikati ya safari, kabla hajafika anakoenda, angalia, akaenda akajenga madhabahu. Nani alimwambia ajenge madhabahu? Mungu akumwambia ajenge madhabahu. Yeye alijenga madhabahu. Kwa nini alijenga madhabahu? Nilikwambia alijenga madhabahu ili anapoendelea na safari yake apate nafasi ya kukutana na huyo Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa mambo haya yanafanyika hata huko kwenye koo zetu, hata kwenye familia zetu yanafanyika. Watu wanaweza wakajengeshwa madhabahu bila wenyewe kujua, wakafikiri kwamba wanasaidiwa, kumbe wanaingizwa kujenga madhabahu ili miungu ile ya yule anayeona anamsaidia inapata nafasi ya kuja kukaa pale. Mfano wa tatu, Mwanzo 26, Mwanzo 26, 26 ule mstari wa 24 mpaka 25. Mwanzo 26 ule mstari wa 24 mpaka 25. Yako maneno mengine hapa, ngoja tusome. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, Mungu anamtokea Isaka. Unanisikia anachokwambia? Na kumbuka Ibrahimu hayupo. Anamtokea Isaka, alafu Isaka anajenga nini? Anajenga madhabahu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alafu angalia maneno aliyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akamtokea usiku akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nitakubarikia na kuzidishia uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Angalia, baada ya kuambiwa maneno yake, Isaka akafanya nini? Akajenga madhabahu. Anamjengea yupi? Anamjengea Mungu ambaye baba yake mzee Ibrahimu alijenga madhabahu, na mtoto anakuja anafanya kile kile ambacho baba yake alifanya. Alafu ukisoma Mwanzo sura ile ya 35 ule mstari wa 3 unaona Yakobo naye anakuja anafanya kile kile ambacho baba yake alifanya nini? Babu yake alifanya na baba yake alifanya, naye anakuja anafanya kile kile. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa fikiria kwenye ukoo wenu, au baba yako au mama yako aliwahi kujenga madhabahu. Sasa ukikuta familia ina mambo ya kichawi na mambo ya kiganga, maanake madhabahu hizi zipo zinakuwepo pale na zinaweza zikakwamisha maisha ya watu. Ndio maana kuna mambo kwenye familia unakuta yanakuwa yanaendelea, hata kama mtu ameokoka utaona anapata tabu. Kwa mfano, ukikuta kuna mambo ya kichawi, mambo haya yataendelea kizazi mpaka kizazi bila watu kujua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna wengine hata wakienda kwenye maombi anaweza akaombewa hapa, akaombewa hapa, akaombewa hapa na afunguliwe. Akiona mambo yamekuwa magumu sana, anaamua kujificha kwamba asijulikane, lakini hajui kama anateseka. Sasa nimekuonyesha mfano, tuangalie hao jamaa. Ibrahimu alijenga madhabahu, amejenga madhabahu kwa Mungu aliye hai. Isaka akaja akajenga madhabahu, akajenga madhabahu kwa Mungu aliye hai. Angalia, Yakobo kaja akajenga madhabahu. Kwa nini? Walikuwa wanaimarisha mahusiano na Mungu, kwamba kila kizazi kinapojenga madhabahu kinaimarisha uhusiano, kwamba baba yetu alijenga, babu yetu alijenga, baba akaja akajenga, na watoto nao wanakuja wanajenga. Kwa nini wanajenga? Wanaimarisha kwamba Mungu huyu apate nafasi ya kuendelea kukaa. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano wa nne, Hesabu, mfano wa nne tumesoma pale kwenye Hesabu sura ile ya 23 ule mstari wa kwanza na wa pili. Sitaki nirudie tena kule. Unaona Balaam akamwambia Balaki, nijenge hapa madhabahu saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia nijenge hapa madhabahu saba. Sasa lazima tujiulize, kwa nini huyu Balaam anamwambia Balaki nijenge hapa madhabahu saba? Kwa nini anamwambia? Maana yake alikuwa anatafuta nguvu tofauti tofauti, kwa sababu alikuwa anajua hawa Mungu anayewaongoza ni Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo tunafanyaje kuwashinda hawa? Tunafanyaje kuwakwamisha hawa? Anachokifanya, Anaenda anamwambia nijengee hapa madhabahu saba. Na zile madhabahu saba ukisoma unaona alikuwa anamwambia atoe sadaka pale, atoe ng'ombe na kondoo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alichokuwa anatafuta, anatafuta nguvu tofauti tofauti kutoka kwenye hizo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mnaweza mkaleta mganga nyumbani huko kama Wakristo bila kujua. Watu wanafikiri mganga yule anakuja kuwasaidia, kumbe haji kuwasaidia. Mganga anaweza akaja alafu akakwambia kimbia wewe ukachimba, kimbia wewe ukachimba, chimba hapa ukachimba, chimba hapa ukachimba. Angalia, akikwambia chimba kwenye pembe nne za nyumba, anasimamisha madhabahu nne kwenye nyumba yako bila wewe kujua. Maneno atakayosema kwenye kona ile sio atakayosema kwenye kona hii. Maneno atakayosema kwenye kona hii sio atakayosema kwenye kona hii. Maneno atakayosema kwenye kona hii sio atakayosema kwenye kona hii. Unanisikia anachokwambia mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale maneno yanakuwa hayafanani, yanakuwa tofauti. Sasa ukiona anasema maneno tofauti, maana yake zile ni madhabahu nne tofauti na kuna miungu minne tofauti itakayokaa kwenye madhabahu hizo. Ataweka miungu, ataweka na mapepo, anaweza akaweka na majini, anaweza akaweka na mzimu wa kwake mganga ukakaa. Kazi ya mzimu ni kukukumbusha kwamba unatakiwa urudi huko, hujarudi, uje huko, mambo hayaendi. Ndio maana unakuta watu wengi walioenda kwa waganga, baada ya muda wanarudi tena, anaenda kwa mganga huyu, anafikiri waganga ni tofauti. Waganga ni wale wale, wanafanya kazi kwenye madhabahu hii inaitwa madhabahu ya shetani. Ni kama vile ukienda kwa nabii, ukienda kwa mtume, ukienda kwa mchungaji. Sasa inategemea aina ya huduma aliyokuwa nayo ndani huyo mchungaji. Umenisikia anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sitaki nimtaje jina hapa. Rafiki yangu mmoja yeye aliwahi kuita watu waende nyumbani kwake, na wale watu walipoenda wakafanya mambo ya ajabu kuliko unavyofikiria wewe. Wakachukua mchanga kutoka kwenye kona za nyumba yake, wakachukua kwenye kona ya nyumba, wakachukua katikati ya mlango, alafu wakafanya na hizo sala zao. Sasa sijui kama walikuwa ni watumishi wa Mungu au walikuwa watumishi wa shetani, mimi sitaki kujua hayo mambo, lakini walifanya mambo hayo. Wakachukua mchanga ule wakachanganya na chumvi, wakachanganya na maji, alafu wakamwambia tunaweka agano kwenye nyumba yako, kwa hiyo mapepo hayataingia tena. Walipomaliza kuweka, siku ile ile na mapepo yakaingia, siku ile ile yakaingia mapepo. Akanipigia simu usiku wa manane, nikamuuliza ulifanya nini? Akasema nilifanya moja mbili tatu. Nikamwambia imekula kwako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifikiri wanafanya tu mambo haya, wanafanya mambo haya wakiwa wanataka wakukamate wewe, kwa sababu katika ulimwengu wa roho shetani anajua nguvu za Mungu, anajua uwezo wa Mungu. Kwa hiyo haji kwa njia moja, anakuja kwa njia tofauti, hakikisha anakuvuruga na kukuharibu. Ndio maana unakuta hata kuna watu ni Wakristo, lakini kwenda kwao kanisani watu wanaweza wakakimbilia kwenye msiba zaidi kuliko kukimbilia kwenda kumtafuta Mungu. Hujawahi ona? Bwana asifiwe. Mfano wa tano, kitabu cha Kutoka sura ile ya 32, Kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Mimi nitakusomea mstari wa tano na wa sita, wewe utasoma kwa wakati wako. Mfano wa tano, nitakupa mifano mitano tu. Mfano wa tano ni kitabu cha Kutoka sura ile ya 32 mstari wa tano mpaka wa sita, alafu mstari wa kwanza mpaka wa sita, mimi nitasoma wa tano na wa sita. Naye Haruni alipoona jambo hili akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani, watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Angalia mstari wa 10. Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ni Haruni. Haruni alikuwa ni kuhani, si ndio eh? Musa ameenda mlimani kuomba siku zile 40. Walipoona Musa anachelewa, hawa watu wakaenda kumvaa Haruni na kumwambia, huyu Musa tujue aliyompata, tutengenezee miungu ili tupate miungu ya kutuongoza. Angalia kilichofanyika. Haruni akamwambia, vueni pete zenu. Wakavua pete zao na hereni zao, wakavua za dhahabu. Jamaa akaziponda ponda zile pete akazichoma, alafu akatengeneza ndama. Angalia alichoambia, akasema hiyo ndio miungu yenu. Akasema hiyo ndio miungu yenu inayofanya nini? Ndio miungu yenu inayowaongoza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Walipomzidi nguvu, akaamua kujenga madhabahu. Angalia, baada ya kujenga madhabahu yalifanyika mambo manne pale kwenye hiyo mstari tuliyosoma. Alipojenga madhabahu kulikuwa na mambo manne yaliyofanyika. Cha kwanza akatangaza sikukuu kwa Bwana. Sasa unajiuliza ni Bwana yupi aliyemtangazia sikukuu? Kama alimtangazia Bwana sikukuu, Mungu huyu huyu anakuja ule mstari wa 10 anasema hasira za Bwana zikafanya nini? Kwa hiyo hapa kulikuwa na bwana mwingine maanake aliyomtangazia sikukuu.
Umenisikia ninachokwambia? Cha pili, wakatoa nani? Wakatoa na dhabihu. Dhabihu ni sadaka inayotolewa ikiwa hai, wakatoa na dhabihu. Cha tatu kilichofanyika, Bwana Yesu asifiwe sana. Cha tatu kilichofanyika, cha pili akatangaza sikukuu kwa Bwana, si ndio? Akatangaza sikukuu kwa Bwana. Lazima ujiulize ni Bwana yupi? Maanake sikukuu ni sherehe, ni furaha. Na ndio maana Musa wakati anarudi akasikia kelele na machezo, akauliza vipi? Akaambiwa jamaa zako wamejaribiwa. Aliyokuwa naye akasema anaona watu wamefurahi sana. Akaambia wala wamejaribu nafsi zao. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Cha tatu wakatoa dhabihu, nimeshakwambia maana yake. Cha nne, angalia, wakaleta sadaka za amani. Maana yake walikuwa wanatafuta amani. Umenisikia? Unanisikia ninachokwambia? Waliokuwepo niliwaambia, unaweza ukaenda kwenye mji alafu ghafla umekaa kwenye ule mji, ndani unaanza kukosa amani, na utajaribu kuuliza wenyeji wa mji kwamba naomba mniambie, mbona hapa mambo yangu hayaendi, amani sina. Watakwambia twende tukupeleke kwa fulani, au wanakwambia muone mzee fulani. Niliwaambia habari za yule mchungaji, sitaki niseme ni wa wapi na wa kanisa gani, wengine wanaojua, ambaye alikuwa amepelekwa kwenye kijiji kimoja kwenda kufanya huduma, na alipofika kule kufanya huduma, mtoto wake wa kwanza akafa. Kwa nini mtoto alikufa? Alipoenda kwenye mji ule, kulikuwa na mzee ambaye ndio ana nguvu kwenye ule mji, na yule mzee kwa sababu ana nguvu, alikuwa na tabia, ukiwa mgeni unabeba kuku unapeleka kwake. Sasa mimi kuku nakula mwenyewe, siwezi kumpelekea mchawi. Sababu mimi napenda nyama ya kuku. Watu wakamwambia muone huyu mzee, akasema mimi ni mchungaji, siwezi kufanya mambo hayo. Mtoto wa kwanza akafa, hajakaa sawa sawa, wa pili akafa. Anarudisha kwao, wanaenda wanazika. Umenisikia? Na ni wewe ni mtumishi wa Mungu. Kafa. Kisa amekataa kutoa nini? Amekataa kutoa kuku. Kilichotokea, akaacha kanisa akakimbia. Akarudi mjini. Kufika kule akakutana na watu wanahubiri habari za wokovu. Akaenda akawahadisia. Alipohadisia wakamwambia, wewe umeokoka au hujaokoka? Akasema, mimi sijaokoka. Akamwambia sasa inabidi uokoke. Wakamuongoza sala ya toba. Alafu wakamwambia, wakamuongoza sala ya toba, alafu wakamfanyia ujazo wa Roho Mtakatifu. Wakamwambia sasa rudi kule, nenda akafanya kazi. Atakapokuja huyo mzee alikuwa anakuja kwa sura ya nyoka, piga na upanga. Mzee akaacha familia, alafu akarudi. Akasema sasa tayari nina nguvu kwa sababu Yesu ninaye na nimejazwa Roho Mtakatifu, ngoja niende. Akaenda. Alipofika siku ya kwanza tu kulala, akasikia lile joka linakuja, joka linaenda kwenye banda la kuku. Nafikiri kuku aliwaacha, alikimbia bila kuku. Kuku anaweza kukaa hata siku 7 bila njaa. Akaenda. Akakumbuka, waliniambia nichukue panga, akachukua panga. Alienda kukata akiwa amefumba macho. Kata. Kufumbua macho hamna kitu. Kesho asubuhi mzee amefariki, wanakuja kumwambia, bwana, kuna mzee amefariki. Akajua ndio yule aliyonisumbua. Na nisikie, alikuwa anataka ampelekee nini? Kuku. Maana yake nini? Ni sadaka. Kwa hiyo kulikuwa na madhabahu ya yule mzee yenye nguvu inayotawala pale. Ndio maana unaona hawa walipoona Haruni amechelewa, ndani wakaingia hofu, kwa sababu walikuwa wana hofu tu kwamba Misri watakuja hata huko, watakuja tu. Wakatoa sadaka, alafu wakatoa sadaka za amani. Biblia inasema wakala na kucheza. Maana yake nini? Wakafurahi. Nenda kule mbele uone kilichotokea. Musa aliposhuka akasema hivi, walio upande wa Mungu wapite upande huu. Kabila la Walawi lote likapita wapi? Upande huu. Akaambia chukueni upanga. Watu kibao walikufa. Kwa nini? Kisa tu waliabudu Mungu mwingine. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mambo haya yapo. Yapo. Kama hujakutana nayo wewe, yapo haya mambo, yapo. Nini kinafanyika? Watu wakishajenga madhabahu hizi, wanachofanya wanamuita Mungu akae hapo. Unaona hata Ibrahimu alipojenga Kutoka 12:8, Biblia inasema akajenga madhabahu akaliitia jina la nani? Akaliitia jina la Bwana. Hata leo madhabahu zinapojengwa watu wanatakiwa wamuite Yesu Kristo. Ndivyo ilivyoandikwa kwamba kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Yesu anatakiwa akae kwenye madhabahu hizo ambazo watu wanajengwa. Ngoja tuangalie maeneo machache ambayo yanaweza kuwa na madhabahu na watu wakakwama kimaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maeneo machache ambayo yanaweza kuwa na madhabahu na watu wakakwama kimaisha. Mara nyingi maeneo haya yanakuwa ni maeneo yaliyotulia sana, mara nyingi yanakuwa ni maeneo yaliyotulia sana. Eneo la kwanza ambalo linaweza likawa ni madhabahu, eneo la kwanza ni makaburi. Bwana asifiwe. Eneo la kwanza ni wapi? Makaburi mengi yanatumika kama madhabahu. Kumbuka nimekuambia madhabahu ya wafu. Sasa unapoona makaburi, makaburini ni mahali ambapo wafu wanakaa, si ndio? Maana yake ni watu ambao tunazika miili yao, zile inaitwa ni madhabahu ya wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko sura ya 5, Marko sura ya 5, tusome mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Kuna kitu nachotaka nikisema utanielewa. Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yoyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Unanielewa nachokwambia? Huyu jamaa alikuwa anaonekana kama kichaa. Anakaa wapi? Makaburini. Ushawahi kuona kuna kichaa anakaa makaburini? Mimi shule ya msingi niliyosoma, ili ufike shule lazima upite makaburi. Sijawahi kukuta mtu yeyote. Ukipita sasa unasikia tu harufu ya wali. Sasa alikuwa anapika hata sijui ni nani. Ukipita ile muda wa mchana saa 6 mpaka saa 7 unasikia wali unanukia vizuri kweli, na wewe kumbuka ndio una njaa. Unatoka nyumbani unaenda shuleni kula chakula cha mchana alafu unarudi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu amekaa pale, nani amemweka? Madhabahu hii ya wafu au madhabahu hizi za makaburini, wafanyabiashara wengi wanazitumia. Wanakwenda huko kwenye hizo. Na nisikie, unaweza ukawa uko hapa kanisani, lakini wewe ulishazikwa makaburini muda mrefu sana. Wamezika uchumi wako, wamezika ndoa yako, wamezika kila kitu cha kwako, wamezika. Ndio maana hata ukiambia chochote wewe unakuwa mbishi, kwa sababu marehemu haelewi. Marehemu hata ukiongea naye haelewi chochote. Ushawahi kuona marehemu anaongea? Hawezi. Na wanasema tumekukomesha. Kila unachofanya akiendi. Kila unachofanya akiendi. Niliwaambia kule Mwanjera, nilisema hivi, nilipokuwa natafuta utajiri nilienda kwa mganga. Akaniambia chukua hiki chungu kidogo namna hii, akanipa. Sitaki nikwambie sasa huyo mganga alikuwa wapi. Mimi nimeenda kwa waganga, sikuwa natafuta mali na bahati mbaya nikazikosa. Sikufanikiwa kupata. Sijui nilikosea masharti, sijui. Lakini akaniambia chukua hiki chungu, anakupa kidude kile. Alafu unaandika jina la huyo unayemtaka hapo afe, ili asiwe na sauti tena, unafunga kinywa chake. Tukaenda kwenye kaburi, alafu unatafuta marehemu amelala, kichwa cha marehemu kiko wapi? Unaenda kwenye kichwa cha marehemu, unafunika kile chungu, unasema kama marehemu huyu alivyolala ndivyo huyu fulani alale hivi hivi, asiinue kichwa chake. Hawezi kuinua, labda awe ameokoka na anajua kuomba, lakini kama hajaokoka hana nguvu hiyo, anapata wapi ujasiri huo? Tayari nimeshamzika pale, kwa sababu unapotaja jina la mtu unataja na nafsi yake ipo hapo, si ndio maana yake? Na roho yake ipo hapo, unataja hapo. Kuna watu wanaenda kuroga makaburini, mume anasahau mpaka ndoa yake, hakumbuki kama ana mke, hakumbuki kama ana watoto, anaenda kwa hawala mpaka anavua shati utafikiri kwake, yaani hata hajui kama atakuja kufumaniwa, hajui. Katulia hapo sasa, ukute ndio ana manyoya kwenye kifua, kakaa hapa na watoto unamuona tu yuko na wamama wale walivyokuwa wajanja, akijua ameiba mume wa mtu anajifanya anakuchemshia, kwa sababu inawezekana mke wako nyumbani akupelekee maji ya kuoga, yule anakupelekea, alafu akigundua umerudi soksi zako zinanuka, anafua, anavua haraka, anazifua. Unafikiri unatoka, kumbe umekaa kaburini, uko hai, umekaa kaburini. Ukirudi kama uko kwenye mashimo unatudanganya tu, nilikuwa site, nilikuwa huko, nilikuwa kwenye shimo. Ulikuwa kwenye shimo, wewe ni nyoka. Kumbe kuna mahali umewekwa na umefunikwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hii madhabahu inaharibu, inafanya uharibifu mkubwa sana. Hebu jiulize, huyu mtu nani amemweka pale? Na ukisoma kule mbele unaona kuna habari za wale nguruwe. Alafu wale nguruwe ndio waliomwambia Yesu tupeleke wapi? Pepo ndio wakamwambia Yesu tupeleke kwa wale nguruwe. Unanisikia anachokwambia? Maana yake mapepo yale yalikuwa ndani ya huyu mtu, alikuwa na pepo zaidi ya moja, yamekaa ndani ya mtu huyu. Kwa hiyo mimi tafsiri yangu, uwepo wa yule mtu pale makaburini, kuna mambo ya watu yalikuwa yanaenda. Unanisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Sasa unaweza kuwa huko hapa, kumbe watu wamechukua nyota yako, alafu wenzio Wanafanyia biashara zao. Wewe mwenyewe unahangaika na viandazi vyako usiku na mchana, vinalala mpaka unaamua kupelekea watoto wako, unasema kuleni hivi wanangu, leo vimebaki. Unapasha tena kesho asubuhi unaamka unapasha tena kwenye mafuta, yanaongezeka tu kuwa magumu, utafikiri lami. Bwana asifiwe. Eneo la pili, madhabahu inaweza ikajengwa au ikakaa njia panda. Mmenisikia ninachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu inaweza ikakaa kwenye njia panda, naweza ikawekwa hapo. Sasa nitakuwa nasema shuhuda zangu mwenyewe zisikukele, ila zitakusaidia. Wanafanya biashara fulani miaka fulani, alafu tukaenda kwa mganga mmoja akaniuliza swali, wewe Simon, unaweza kwenda kumpasua nazi njia panda? Nikamwambia siwezi. Akaniambia nataka uende mchana, nikamwambia biashara hiyo siwezi. Akaniambia basi nitafanya mwenyewe. Si kama alienda kufanya atajua mwenyewe. Maana baadaye mimi nilikuja nikaokoka. Bwana asifiwe. Njia panda panaweza pakawa pana madhabahu hii ya giza. Kitabu cha Ezekiel sura 21 mstari 22 na 23. Ezekiel sura 21, 22, 23. Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huko na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini. Katika mkono wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu, kuviweka vyombo vya kubomolea, kufumbua kinywa katika machinjo, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango, kufanya maboma na kujenga ngome. Jambo hili litakuwa kwao kama uganga wa ubatili mbele ya macho yao waliowapia viapo, lakini ataufanya uovu kumbukwe, ili kwamba wakamatwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa inawezekana njia panda kunaweza kukawa na madhabahu ya shetani, na inaweza ikakaa hapo ikawakamata watu wengi tu kwenye huo mji. Kwa mfano kwenye mji wako sasa, sijasema upo ipo, lakini angalia, kunaweza kuwa mahali kuna njia panda, na njia panda hiyo hapo ilipo ndiko mahali panafanyika ibada zote za kishirikina na za kichawi, zote zinafanyika usiku. Nyinyi mmelala, wenzenu wanafanya mambo yao. Nyinyi mmelala, wenzenu wanafanya mambo yao. Ngoja nikwambie, mtu akichukuliwa akaenda kuwekwa njia panda, hana maamuzi, hajui afanye nini. Anaweza akawa amesoma kabisa, amesoma, ila hajui pa kwenda wapi. Ushaikutana na mtu yuko njia panda, anajiuliza hivi, niende huku au huku, niende huku au huku, elewi niende wapi, kadhaa hapo. Hata akiwa nyumbani kama ni baba kwenye familia, anaonekana kama sio baba, anaweza akaonekana kama houseboy, lakini ndio mwenye nyumba. Na hata mwenyewe unavyokuta anavyojiweka, unajua kabisa, yani ukifika tu unajiuliza hivi, mwenye nyumba hapa ni baba, mwenye nyumba hapa ni wapi? Unaweza ukafika ukauliza, baba nimemkuta, kumbe unayemuuliza ndio baba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa unaweza ukawekwa pale. Hapa anazungumza terafi. Terafi ni vinyago au ni vinyago vya miungu ya kifamilia. Na ukisoma pale unaona anataja habari za mshale, anataja habari za maini. Mshale unatumika kwenye mambo ya kiroho kama mwongozo. Kasome habari za Daudi na yule mtoto wa Sauli. Yule jamaa alikuwa anachukua mishale alafu anaitupa kule mbele. Alafu anamueleza jinsi utakavyoona, ukiona ile mishale ujue hapo ndio mahali ambapo kuna kitu nimekiweka. Kasomeni vizuri kwenye Biblia. Mimi nisikia anachokwambia. Bwana asifiwe. Sasa mtu anaweza akafanyiwa mambo haya ya kishirikina haya bila yeye mwenyewe kujua. Watu wanaweza wakachukua jina lako wakaweka njia panda, wakatoa na sadaka za maini. Sasa maini unazungumza ni mnyama aliyechinjwa, maana yake ni vitu vya ndani. Walioenda kwa waganga watakubaliana na mimi. Ukienda kwa mganga mwingine anakwambia hivi kwamba sasa tutachinja huyu kuku alafu wewe ule vitu vya ndani. Lazima uwe makini sana, kwa nini ule vitu vya ndani? Kwa nini? Umenisikia ninachokwambia? Waganga wengine anachinja kuku alafu unapikwa na wali, alafu wewe mwenye matatizo unawekwa chini, wanaweka ungo juu yako, wewe huli, wanaokula ni wale wanaokuzunguka na nyimbo wanaimba pa, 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 pa. Mwenyewe unajitomasa kabisa, watu wanakula juu ya ungo wako. Umenisikia ninachokwambia? Usije ukaomba. Mtu akiwekwa njia panda anaweza akafanya biashara hii akaacha, akashika hiki akaacha, akashika hiki akaacha, yaani haelewi, lakini umri wake unazidi kwenda, umri unazidi kwenda, mpaka anakuja kustuka ana miaka 70 ndio anaamka asubuhi anasema, aisee, nimepoteza muda wangu. Sio umepoteza muda, ulishakaa njia panda bila wewe mwenyewe kujua, hujui uende wapi. Ndio maana serikali imeweka trafiki maeneo kama haya, wanakuongoza ili usijue uende wapi. Unaenda wapi? Chunya.
Unaenda wapi? Mbeya. Na wengine wanaweka na vibao siku hizi. Kibao kile kinakuwa na alama ya msalaba. Huku unaambiwa mahali fulani, huku mahali fulani, huku mahali fulani, huku ndiko ulikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Eneo la tatu, madhabahu inaweza ikawepo mito, kwenye mito mikubwa, bahari, maziwa, mawe, miti mikubwa. Unaweza kuwa na madhabahu hizi. Nimekwambia kumbuka maeneo haya yanakuwa ni maeneo yaliyotulia. Nilienda mkoa mmoja, nisiseme wapi, wasije wenyewe wakanisikia alafu wakanitafuta. Tulipoenda kule, mimi nikawa nilikwenda na gari, nikapaki gari karibu na mti. Siku ya kwanza, ya pili, wakaja vijana. Wakasema hapo unapokaa unapajua? Nikamwambia hata sipajui. Wakasema unaona huo mti hapo nyuma? Nikamwambia ndio. Wakasema hapo kwenye huo mti kuna mafuvu. Tukaenda kuangalia mpaka pale ni mafuvu ya watu kabisa yaliyokauka. Nikagundua hii ni madhabahu ya shetani iko hapa. Iko. Bwana asifiwe. Umenisikia ninachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tulikwenda siku moja bahari kule Dar es Salaam, tulikwenda baharini na mtu mmoja hivi. Tulikuwa tunakwenda kwa mambo yetu. Ifika kule mnarusha, mnachukua mayai haya. Haya mayai yanaandikwa maneno fulani kwa rangi nyekundu. Kule kwenye ile bahari kuna sehemu kuna jiwe kubwa. Sasa wanakufundisha namna ya kutaka, kama unataka ufanikiwe wewe, wanakwambia ukiweza kurusha yai hili likafika kwenye lile jiwe, lile jiwe liko mbali. Yaani unavyorusha sana ndivyo mafanikio yako yanavyokuwa makubwa. Kwa hiyo nikirushia mpaka kwa idini hapo, mafanikio yangu yameishia kwa idini. Na tulipokuwa tunaenda na yule mtu na mwingine tuliokuwa naye, na nilikuwa nataka kujifunza na mimi nampeleka mtu kule. Alafu yule mtaalamu tuliokuwa naye akaanza kusema maneno. Akasema ninamuona Subiani, namuona Sharifu. Sasa mimi mbona sioni, yeye anaonaje? Hivi vitu huyu anavionaje? Anasema yule bwana, ninawaona wanakuja, alafu akaanza kuongea nao. Akasema naomba tulieni, tulieni, ninaleta wageni hapa. Naleta wageni, mmoja ana shida, mmoja amemsindikiza mwenzie. Mmoja ana shida, mmoja anamsindikiza mwenzie. Tukaenda mpaka kwenye lile eneo. Mayai yale hayakuandikiwa pale, yaliandikiwa kwa mganga. Kule mnakotoka kwa mganga ndio yanaandikwa, alafu mnayabeba vizuri yasije yakavunjika, unabeba kwa makini. Umenisikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa tulikuwa tunaomba na mtu mwingine, sitaki niseme sasa. Tulikuwa tunaomba na mtu mwingine. Tunaomba huyu mtu ameokoka, lakini kwa nini anakaa anakwama maisha? Kila anachokifanya akiendi. Anajaribu biashara hii haiendi, anajaribu biashara hii haiendi. Sasa tulipokuwa tunaomba, mtu mmoja akaona kuna puto kubwa. Lile puto limewekwa baharini. Mnafahamu maana ya puto eh? Ni kubwa, halina mwanzo wala mwisho, ni kubwa sana. Alafu limewekwa baharini. Sasa mawimbi yanapokuja yale yanalipeleka lile puto, linakwenda namna hiyo. Yaani ndivyo yule mtu uchumi wake unavyosukumwa na yale mawimbi, unasukumwa. Kwa hiyo hawezi kutulia. Ndio maana nakwambia madhabahu hizi zipo, isikusumbue. Unaweza ukawa umeokoka, unaweza. Si kwamba kila aliyeokoka, lakini unaweza ukawa umeokoka alafu ukakwama kabisa. Unaweza ukakwama. Nani atakupa maarifa? Kwa sababu watu wengi wanakimbia tu kukemea kila kitu, kukemea kila kitu. Vingine kaa chini, muulize Mungu, mwambie kwa nini hapa sisogei. Atakupa majibu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimekwambia habari za mawe. Yako mawe makubwa huko, mengine yako kwenye milima. Yapo huko kwenye milima. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo la nne, madhabahu inaweza ikawa kwenye milima au milimani. Kwa hiyo kwenye milima kunaweza kuwa na madhabahu. Nikupe mfano pale Yohana sura ya 4. Asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yohana sura ya 4 mstari wa 21 anasema maneno haya. Anasema maneno haya. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambaye hamtamwabudu Baba katika mlima huu, lakini kule Yerusalemu. Sasa huyu alizoea kuabudu wapi? Kwenye mlima. Yesu anakuja anamwambia hivi, saa inafika hamtamwabudu Baba katika mlima huu. Sasa huo ni mfano tu nimekwambia, sio maana yake, lakini najaribu kukupa mfano kwamba ziko madhabahu za kwenye milima, zipo hizi madhabahu. Wale waliokuwepo Jumapili niliombea habari za Mungu yule ambaye akija anakuja anawaka, anakuwa kama taa na ana jina lake linaanza na herufi M. Mungu yule ambaye alimtokea kaka yangu mimi, na alipomtokea mimi alipokuwa anakuja na hofu na anatetemeka, na mimi nikamfungia mlango ili asije akaniletea matatizo. Nikafunga ule mlango.
Baadaye nikakumbuka kwamba nimemfungia kakaangu nje, nikafungua mlango nikamkuta ana hema, hata kuongea hawezi. Mungu huyu anatokea kwenye mlima huo, na huo mlima kule watu huwa wanaenda na pombe, wanapoenda kuomba mambo yao wanabeba pombe hizi za kienyeji. Sasa najiuliza maswali, kumbe kuna miungu mingine ni walevi, wanakunywa. Ndio maana watu unakuta tu wako duniani walevi tu, wanakuambia pombe sio dhambi, walevi tu. Kumbe alipozaliwa tu mtoto alipelekwa kwenye mlima wa babake, mlima wa huyo Mungu wa babake ni Mungu mlevi. Unafikiri atakuwa nani? Na atatetea, atakwambia pombe sio dhambi, atatetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukihubiri mambo haya ya mambo ya ulevi, unapozungumza wale wanaokunywa pombe wanakukasirikia, wanakuona kama wewe unapotosha, yaani unapotosha maandiko, wanafikiri kama wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa madhabahu hizi za milimani kwa nini zinakuwa milimani? Zenyewe zinakuwa na uwezo wa juu, zina uwezo wa kuona eneo kubwa zaidi au kuona toka mbali mambo yanayotokea huko, na miungu ile huwa inawapa watu taarifa kwamba kuna moja, mbili, tatu itatokea, tumeona huko kuna kimbunga kinakuja. Bwana asifiwe. Eneo la tano, kanisani. Kanisa moja linaweza likawa na madhabahu zaidi ya moja, linaweza likawa. Umenisikia ninachokwambia? Linaweza likawa. Linaweza likawa na madhabahu ya dini na linaweza likawa na madhabahu ya shetani, lakini pia kunaweza kukaa na madhabahu ya Mungu. Tuko pamoja? Ukiwa na madhabahu hizi tatu nilizokutajia ndani ya kanisa, madhabahu ya dini, sisemi kanisa Anglikana, usinielewe vibaya, mimi nazungumza kanisa. Madhabahu ya dini, madhabahu ya Mungu na madhabahu ya shetani. Hilo kanisa kukalika kwake kutakuwa ni kugumu sana, litakuwa na upinzani mkubwa sana kuliko unavyofikiri. Habari za rafiki yetu mmoja ambaye sasa amekufa, tulipata nafasi ya kuwa tunamuombea, alafu baadaye akahama akaenda kwa nabii mmoja, sitaki nimtaje huyo nabii, lakini alipofika kule kwa yule nabii alianza kuona mambo ya hovyo kwenye ile madhabahu. Alikuwa anaona kama vile unaona video, alikuwa anaona mashimo, na watu wengi wanaoenda pale wanaingia kwenye lile shimo. Yaani wakifika kama hivi, unaona wamekaa kwenye viti, lakini wanaingia kwenye lile shimo, wanaingia kwenye lile shimo. Bwana asifiwe. Akaja akafa. Alikufa. Nakumbuka mtumishi mmoja Mungu alimwambia, huko ulikoenda utakufa kabisa. Akaja akafa kweli. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umenisikia mpa Mungu anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Niliwahi enda kanisa fulani, kulikuwa na rafiki yangu mmoja aliyeniita pale kwake kwenda kuhubiri, na nilikuwa na semina siku 8, akanisimulia jinsi alivyokuwa anajialishia madhabahuni. Alinisimulia, akaniambia na watu hapa ndio wanaoongoza maombi, ndio wanaofanya kila kitu, lakini ni wachawi. Bwana asifiwe. Ndio maana nimekwambia kanisa linaweza kuwa na madhabahu zaidi ya moja. Wanaweza wakaja wakawahi wakasimamisha madhabahu yao hapa. Sasa ukiona kanisani kuna magomvi na watu wanamkataa mchungaji, watu wengi wanamkataa mchungaji bila kujua. Madhabahu hizi za giza kuna wakati mwingine zinawateka watu wa Mungu. Alafu unakuta hata walioingia kwenye huo wokovu ambao wameokoka nao wanaweza akasema mchungaji huyu hafai, hafai. Badala wapige magoti na kuomba, na wenyewe wanasema huyu hafai. Na madhabahu ya dini vile vile. Ugomvi mkubwa kati ya Yesu na Mafarisayo ilikuwa ni dini. Waliona Yesu amekuja kuleta kitu kipya kwao. Unanisikia anachokwambia? Waliona Yesu kama amekuja kuleta tatizo kwao, anawaondolea Mungu wao. Lakini Yesu alikuwa anataka watu waabudu katika roho na kweli. Walionekana kama wanaabudu, lakini kusema ukweli sio waliokuwa wanaabudu. Wao walikuwa wanampamba pamba Mungu kwa nje tu, lakini huko ndani Mungu yule hayupo. Hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nimalize. Ngoja nimalize. Unaniruhusu nimalize au mmechoka? Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tumalize jambo la mwisho hapa. Tunamaliza sasa hivi. Tunamaliza hapa. Bwana asifiwe. Ngoja nikutajie tabia chache za madhabahu. Jambo la mwisho, tabia za madhabahu. Tabia ya madhabahu au tabia za madhabahu. Madhabahu yoyote iwe ya Mungu au ya shetani ina tabia zake. Wakati mwingine neno hili tabia linatumika kama matendo. Neno hili tabia linatumika kama matendo. Tabia ya kwanza, madhabahu. Madhabahu.
Inawakumbusha watu kurudi walikotoka. Inawakumbusha. Umenisikia? Inawakumbusha watu kurudi walikotoka. Ndio tabia ya madhabahu. Bwana asifiwe. Ngoja nitaje haraka haraka, alafu Jumapili ijayo tutamalizia hapa hiki kipengele. Naona muda wangu unaenda na ndani kuna nikatalie. Na ndani kuna nikatalie. Bwana asifiwe. Na ndani kuna nikatalie. Ya pili, kunakuwa na wasimamizi wa hizo madhabahu. Ya pili, kunakuwa na wasimamizi wa hizo madhabahu. Jumapili nitazimalizia hizi tena vizuri. Nataka nikutajie tu wewe ambaye inawezekana Jumapili usiwepo. Tabia ya tatu, madhabahu huwa inaongea. Ya tatu huwa inaongea. Madhabahu yoyote huwa inaongea. Ya Mungu inaongea na shetani inaongea. Nitakwambia vizuri Jumapili. Tabia ya nne, kunakuwa madhabahu yoyote inakuwa na mavazi ya madhabahu. Lazima yawe. Sio unaona hata mimi nilivyovaa. Fikiria umenikuta njiani na madhabahu na mavazi yake. Utasemaje? Huyu atakuwa tu ni mchungaji hata kama hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Tutazimalizia tena Jumapili kwa sababu tunaendelea. YAJUE mambo saba yanaweza yakakwamisha maisha ya Wakristo kiroho. Sasa navyosema hivi, wewe mwenyewe unaanza kujichunguza. Wapi mimi nimekwama? Ni eneo lipi mimi nimekwama? Utaanza kujua tu. Mimi nisikia mtu Mungu anachokuambia. Utaanza kujua tu eneo lipi mimi nimekwama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.